gharama za maisha. Watu wanaendelea kuona kinachoendelea kuhusu gharama, kuhusu kesi ya mwenyekiti Mbowe. Nilitweet siku moja nikamwambia Rais Samia hivi, sio aibu kufuta mashtaka ya uongo mahakamani, ni aibu kumuumiza mtu kwa uonevu mahakamani kwa sababu ya siasa. Ni aibu kubwa sana, ni kwamba unaweza ukawa na rais ambaye anaweza akashauriwa na akaamua kwamba kwa sura ya kesi ilivyo, na ushahidi uliotolewa, especially na Sterling wao mkuu Luteni Dennis Urio Komando, hata na mashahidi wale wengine wote wa jeshi la polisi waliotangulia, kuanza sio tu kuondoa kesi mahakamani. Ukiweza kuwa na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wanataka kumuumiza mtu, wakakaa vikao DCI pamoja na watu wa jeshi, watu wa usalama, wanakaa kikao cha kumtafutia kesi mtu, alafu wanamtafutia kesi ya kipumbavu namna hii, hao watu hawawezi kulinda nchi kama nchi ikipata misukosuko serious. Uwezo wao wa kufikiria ni uwezo mdogo sana, kwa sababu kesi ya kutungwa, kwa sababu mlikuwa mmejipanga kutunga, ulitarajia waitunge kwa maarifa zaidi, lakini unaona vitu vinavyotokea, pengine labda kuna watu miongoni mwa hii mikakati walikuwa wapendezwi na wamefanya makusudi katika utungaji wa hii filamu kuiharibu hii filamu wakati wanaitunga, kwamba kwa sababu kuna wakati fulani sisi tulishawahi kuwekwa ndani Maria, lakini baadaye tukaambiwa tuliwekwa ndani ili kuepushwa na majanga makubwa zaidi. Yaani huyo mtu aliona namna pekee ya sisi kutokuumizwa kwa risasi ama nini, ni yeye atuweke sisi ndani.
Ndio.
Sasa pengine watungaji wa hii kesi kuna ambao kwenye vikao vyao walikuwa wakubaliani,
Ndio.
na akiwemo Magufuli mwenyewe, na naweza nikaamini Magufuli mwenyewe hii dili aliikataa, yani pamoja na alivyokuwa kwa mara ya kwanza naweza nikaconfess hii dili Magufuli alisema hii dili imekaa vibaya, hii hapana, hii
Haina kichwa wala miguu.
haina kichwa wala miguu. Unamwangalia shahidi anavyoongea mahakamani, huyu kwa mfano Dennis Urio, kama tungekuwa na judge makini nchi hii, mahakama huru, polisi huru, ushahidi wa kwanza wa siku ya kwanza wa Dennis Urio wakati anaongozwa na waendesha mashtaka wa serikali, na baada ya cross kuanza, baada ya John Maya na Kibatala ku take off na wakina Dickson, mshtakiwa namba moja kama ugaidi ulikuwa unapangwa, mshtakiwa namba moja muhimu katika upangaji huo na mobilization alipaswa kuwa Captain huyu Luteni Dennis Urio,
Ndio. Ndio. Kabisa.
kwa ushahidi, kwa namna anavyoongea.
Ndio.
Sasa na jaji anaona, usalama wa taifa unaona, usalama wa taifa unaona. Na mimi niseme tu, wakati Kipilimba anaondoka idara ya usalama wa taifa, anamleta Diwani, Athman Diwani, nilimuuliza waziri mmoja, rafiki yangu wa zamani wa mambo ya ndani, nikamwambia, tulikuwa naye mahali tunakula chakula cha jioni, rafiki yangu sana, kila nikija Dar tunakutana.
Ndio.
Nikamwambia sasa namuona Diwani amekuja. Diwani kidogo anaonekana ni mtoto wa mjini, inawezekana yale mambo ya kishamba waliokuwa yanafanyika wakati Kipilimba akiwa DJS ya utekaji, kubambikiana kesi, kuumizana, wakina Msiba kuzalisha watu, pengine atapungua. Akasema I think so, lakini power huwa ina corrupt sana mind.
Ndio.
I think so, lakini power ina corrupt sana mind. Sasa kazi ya usalama wa taifa, kazi yake kubwa ni kazi ya usalama wa taifa. Naomba usijui kama umenielewa Maria.
Mi nimekuelewa vizuri.
Yaani kazi ya usalama wa taifa, kazi yake kubwa ni kazi ya usalama wa taifa. Kazi ya usalama wa taifa inaweza ikaprotect nchi kwa gharama za kumuua hata rais. Kazi ya usalama wa taifa inaweza, yani haya mashirika ya ujasusi mbalimbali nchini na duniani huwa yanafika kwenye level ya kuangamiza hata viongozi wa juu wa ngazi za juu wa nchi kwa gharama ya kulinda usalama wa taifa. Yaani ukiangalia CIA, FBI, mashirika yote duniani taja. Yaani kwamba wajibu wa kwanza wa usalama wa taifa ni kulinda taifa na sio maslahi ya mtu mmoja kwa gharama yoyote ile.
Ndio, ndio.
Yaani maana yake ni kuprotect national security leo, kesho.
Mhm.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni tishio kwa usalama wa taifa huwa hawaangalii title yake, huwa hawaangalii hadhi yake, na ndiyo maana kazi ya usalama wa taifa inapokuja hata katika mchujo wa marais wa nchi, haipaswi kuangalia tu rais wa chama tawala ni nani.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Wanapaswa kufanya mpaka vetting ya marais wa vyama vingine vya upinzani, ili in case akitokea mtu yoyote amekuwa rais kati ya hao wanaogombania urais, nchi iwe imepata rais bora na makini.
Mm. Mhm. Ndio.
Ndio wajibu wa usalama wa taifa. Yaani wajibu wa usalama wa taifa sio CCM kushinda majimbo.
Mhm.
Wajibu wa usalama wa taifa katika uchaguzi ni uchaguzi kuwa huru, usionyeshe dalili yoyote ya uhalifu, ili wananchi wasije wakakata tamaa na uchaguzi, wakaanza kufikiria kutafuta alternative ya leadership nje ya democratic process.
Mm.
Ndio kazi ya usalama wa taifa.
Ndio.
Kazi ya usalama wa taifa ni kumsaidia rais aliyeko madarakani kuharmonize future ya nchi sasa na miaka 100, 200, 500 inayokuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana watu kama CIA ama State of Department ya USA, kuna pale kuna American interest, zile haziwezi kubadilishwa na rais, aidha anatoka Republican ama anatoka Democrat.
Mhm. Mm. Ndio. Exactly.
Wanaweza wakatafuta njia ya kuzimanage, lakini sio njia ya kuzibadilisha.
Mm.
Kwa mashirika ya kijasusi duniani kazi yao kubwa ni kulinda usalama wa taifa na nchi, na sio kulinda kikundi cha watu.
Mm.
Kwa hiyo ukiona national security hawawezi kumshauri rais, maanake nini?
Ni kweli. Mm. Mhm.
Huwa wanaweza wakaingia kwenye chama cha huyo rais na wakashauri kwamba jamani, haya mambo yanavyoenda sio sawasawa, nafikiri hii kesi imekaa kipuuzi.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Sio aibu Mheshimiwa Rais ukamuagiza DPP atoe hii kesi mahakamani.
Mhm.
Sasa wajinga wanasema watamfuata kwenye chai asubuhi.
Ndio. Mhm.
Mheshimiwa Rais, wakina Fatuma kule, wakina Sabiti kule, wakina Heche kule kwenye Twitter space wameongea sana, ukimtoa sasa hivi rais utaonekana unaogopa.
Mhm.
Rais akiogopa uovu, rais akiogopa uovu sio udhaifu.
Umepaa. Eh. Mhm.
Rais akientertain injustice ni udhaifu.
Ndio. Ndio.
Sijui kama naeleweka.
Mhm.
Yani mimi nikiwa humble kwa ajili ya haki sio unyonge, sio udhaifu.
Mhm. Mhm. Mm.
Ila mimi nikiwa na kiburi kupursue injustice, huo ni udhaifu.
Mm.
Udhaifu kwa kuwa humbleness kwenye ukweli, unakuwa dhaifu kwa kuwa na kiburi katika masuala ambayo yanaumiza binadamu.
Ndio. Ndio.
Sasa kesi iliyoko mahakamani
Mhm. Mhm.
ya mwenyekiti Mbowe, unasikiliza ushahidi. Shahidi anauliza ni hawa ni wahalifu, sio wahalifu.
Ndio.
Wakati unawatafuta uliwatafuta wakafanya ugaidi, wakafanya ulinzi.
Mhm.
Nani alianza kumtafuta Mbowe?
Mhm.
Hebu niambie, huyu mtu hajaonana na mwenyekiti Mbowe 10 years ago.
Mhm.
Alafu yeye ndo anamtafuta mwenyekiti Mbowe. Yaani wanamtengeneza wao wenyewe, mtafute Mbowe.
Yaani alafu ameshindwa hata kusema uongo.
Hebu niambie. Yaani huyu mtu hajatafutwa na Mbowe. Huyu mtu anaitwa ameplan ugaidi, hajamtafuta huyu mtu.
Mhm.
Miaka 8 iliyopita, toka 2008 anasema, sio?
Mm, mm.
Hajamtafuta sio mwenyekiti, ukisoma kwenye ile nani. Baadaye anamtafuta yeye.
Mhm.
Nimeamua kusalimia mwenyekiti, huko wapi? Anaenda mpaka na kumsalimia. Haya, sasa unahitaji walinzi wewe. Labda nitafutie walinzi basi ambao ni professional, watani protect maisha yangu na watu wangu. Huyu mtu baadaye anakuja kutoa ushahidi leo, anaenda mahakamani anasema hawa watu hawajawahi kufikiria ugaidi, hawajawahi kupanga ugaidi.
Mm.
ila niliwaambia wakiona kuna dalili zote za mambo ya uhalifu waseme.
Mm.
Ushahidi wa kipumbavu kabisa.
Yani
Ungekuwa una majaji wenye integrity,
Mm. Ah, wange dismiss.
anafunga jalada, anasema jamani, angesema hivi, angeenda kwa Sija akamwambia ili jambo linaigawa nchi, ili jambo linaizalilisha mahakama, mimi nataka kudismiss hili jambo.
Anafunga na dismiss. Mm.
Huyu shahidi mwenyewe kwa ushahidi huu anatakiwa aende anakokaa kina Mbowe, sio atokee sero ya jela, aende anakokaa kina mwenyekiti Mbowe.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa Maria, kama una aina hiyo ya viongozi, una aina hiyo ya intelligence
Mhm. Mm. Mm.
ya kwamba wanaweza wakatafuta legitimacy ya kisiasa kwa rais kwa kumtengenezea dili za michongo, kwamba akitoka hapa sasa tutampeleka Nyasa, sasa tunafanya nini?
Mhm. Ndio. Mhm.
Inaonekana uchifu umepigwa sana, sasa tufanye tumtafute Malasusa. Anaibisha kanisa la KKKT huyu askofu, mimi ni MKKT, anaibisha kanisa kabisa huyu.
Mm.
Mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa imara.
Ndio.
Eti mnaenda kumshukuru rais, eti mnaenda kumpongeza rais kwa birthday yake siku moja baada ya birthday. Sio jambo baya kumpongeza rais, lakini kwa level hii ya viongozi wa dini mnakusanyana mahali kama 50, eti mnatoa na matamko
Ndio. Mhm.